Ngapi?
Nimeshuka tu saa hii like 3 minutes ago.
Oh, 3 minutes.
Nimeshuka saa hii.
Oh, sawa basi, siwache. Umevaaje?
Hello, unanikujia?
Umevaaje?
Hello?
Hello, umevaaje?
Oh, nimevaa white na black.
White na black.
Eh.
Ah, sawa, acha niambie msee wangu wa nduthi akukujie.
Ah, sawa.
Wazi.
Mwambie Sky.
Ah, sawa.
Hii ndio kwanza inataka. Halo.
Bogo.
Yes.
Ni aje?
Nzuri sana.
Uko wapi? Uko mbali wapi?
Ah, niko hapa kwa mafuta.
Ah, kwa mafuta. Sasa usifanye hivi.
Eh.
Siteremke hapo stage yenu, kuna msichana kwa hapo amevaa white.
Eh.
Ako hapo, umlete kwa nyumba.
Oh, pale penye unaishi tu.
Pale kwangu tu.
Oh.
Umchukue, amevaa white eh?
Hapo white.
Amevaa white na black, ni msichana mchocolate chocolate hivi.
Sawa sawa, dakika 2 nifike hapo.
Uchangamke na usikae sana, uchangamke.
Sawa. Sawa.
Ni umetumwa?
Eh?
Ni umetumwa?
Ngoja kidogo.
Bogo.
Wewe. Unasema huyu ako na hoji na nywele refu.
Ako na trouser ya white na nini na nguo ya juu ya black.
Oh.
Alafu ako ameshuka nini? Ameshuka piece.
Oh, ako hapa.
Umemuona?
Eh.
Oh, sawa.
Oh. Ni wewe unaenda kwa Gidi? Ndio.
Eh.
Sasa msichana, wewe umepotea.
Kwa nini?
Unajua Gidi vizuri wewe ama ni kumsikia unamsikiaga? Siulizage vitu. Msichana, usaidiwe.
Kwani akona?
Ni mimi huwa nampelekeaga wasichana. Mimi. Message zimejaa hapa za M-Pesa. Wasichana karibu 36.
Kwa Gidi?
Wewe na wewe pia unataka kuingia kwa hiyo nyumba. Unataka ugonjwa? Mimi nataka nikusaidie. Wewe ni msichana mdogo sana. Unasikia? Hakuna haja, hata afadhali uchague mtu kama mimi. Eh?
Si ananiambianga apelekange, hakuna watu wengine.
Hakuna watu wengine nini? Mimi ni mimi najua siri zake. Hata pesa yake siwezi chukua cash. Nisigojeke. Namwambia anitumie kwa M-Pesa. Message zimejaa hapa ma 50 ma 50. Wasichana wenye nimepeleka kwa hiyo nyumba. Mimi hata nasikiaga aibu wakati mwingine. Mimi hata roho inakataa.
Mara ya mwisho ilikuwa lini?
Mara mwisho kukufanya nini?
Eh. Kupeleka msichana huko.
Si ni juzi. Juzi tu msichana nimempeleka hapo, wengine hata ni si wanaongea lugha zingine, anachanganya lugha zote, warefu, wakonde, wanono. Haya, hata roho yangu inakataa kukupeleka.
Gidi mmoja ama ni wake?
Kwani umesikia si ni Gidi yule mmoja wana hapa chini. Ile gate inakaa kimaruni maruni hivi. Hiyo gate sijui rangi gani. Unataka nikupeleke huko ugojeke? Eh?
Ai.
Haya. Mimi hata roho yangu inakataa. Najua hakuna haja nipeleke mtu mahali naona utaenda kusiagwa kama jugu. Shauri yako. Eh? Ya kuna haja. Kuna haja, unaona aje? Nikupeleke? Mimi tayari nishakuambia yangu. Uzuri mimi nimesema yangu. Sasa ukienda uone mambo mabaya huko, shauri yako. Mimi ni kama mzazi, nakuongelesha hivyo kama mzazi. Si ati niko na haja na wewe. Mimi niko na watoto secondary. Lakini hata wamemaliza wamekosa makazi. Shauri yako. Hii nalipa hii loan na tafuta kitu kidogo napata hapo. Shauri yako. Mimi ni mzazi. Nikupeleke?
Sasa nasikia kwa twende kwanza nikakule. Hata nishachanganyikiwa.
Utaki kwenda?
Twende hata nikapeleke.
Ah, umefanya vizuri. Ah, turudi. Hata naweza kununulia chai. Chai ya 20 ni siwezi kosa.
Nisaidie kitu kupunguza.
Hata na wewe kupaguziwa. Uvae mahoiti ukienda.
Hata kwa Gidi unavaa ma white. Nadhani
Nipeleke hata hoteli.
20 unatumia 20 kalia.
Wa?
Uko kwenye ulikuwa unaenda. Unajua hakukuwa mahali kuzuri. Mimi nimekuchanua tu hivi kama mzazi. Ama tuende huko.
Ah, wewe nipeleke kwa hoteli.
Yeah? Hoteli ujue unatumia 20. Sijabeba. Yaani kununulie chai hapa. Jana huyo mtu. Huyo mtu ni kitu mbaya. Ingia hapa. Hiyo na hapa. Oh. Acha nikuje saa hii. Sasa huyo mtu ni kitu mbaya.
Sikuwa najua.
Ulikuwa unajua aje? Ulitaka vipi? Itishe chai na mandazi. Sawa. Eh. Chai na ndathi merĩ hau, mandathi merĩ. Ile kulipa. Monyua. Ũka njũkĩte.
Ah, yes.
Ah, yeah.
Haya, habari.
Nzuri sana.
Oh, yeah. Sasa naonanga huyu jamaa anaitwa Mbogo ni kama ndio anakubebanga na pikipiki sana.
Eh, huyu ndiye ananibeba hata ndiye nangoja hapa sasa hivi.
Oh, ndio unangoja?
Mm.
Sasa hujakuwa ukiona huyu jamaa anakubeba alafu anajinini?
Mhm.
Anajigwaragwara hivi.
Ai.
Hujakuwa ukiona?
Ai, hapana.
Huyu jamaa alinibeba, yani yule jamaa hiyo pikipiki yake ile kunguni iko nazo.
Mm.
Kunguni. Eh?
Eh.
Na unajua ni vibaya sana ukibeba kunguni upeleke kwa nyumba.
Eh, kunguni kwanza upeleke kwa nyumba.
Si unaona hiyo ni kitu mbaya inaweza kusumbua sana.
Hiyo ni vibaya sana, vibaya sana.
Eh? Alafu huyo jamaa yeye na stori za wamama.
Mhm.
Si ameshikwa hapa na ule hapa. Nilimpata hapa stage watu wakiwa wamemshika hivi. Nikaulizia ni nini? Nasikia ni stori za wamama. Skando za wamama.
Kazi yake nayo nitaacha hiyo.
Unaona sasa shida ni anashika wamama.
Mhm.
Mimi nakwambia hata anabeba nini na hata pesa imsaidii. Umeona? Pesa yote anachukua anapeleka kwa mama. Alafu anabebatianga wamama lift, hawalipishangi. Si unaona kama anapeleka kubeba wamama wewe?
Kila siku anawabeba anawapea lift na siku.
Na hawalipishi, na hawalipishi. Unaona hiyo ni kitu, hiyo ni kutupa.
Hiyo ni kutupa hiyo.
Aya, sasa juzi alikuwa pia na mtoto wa shule.
Mhm.
Sasa nashangaa sasa huyu ni mtu aina gani? Hata mimi alikuwa ananibeba nikamwambia usiwahi nibeba tena. Usiwahi, sitaki kubebwa na wewe tena.
Hiyo mtoto wa shule. Ah, hiyo na
Jamaa amekataa kuoga. Umebebwa na yeye hivi mpaka unashindwa uko ndani ya choo ama uko ndani ya nini hiyo?
sasa hiyo sasa kazi.
Alafu unajua sasa shida ni, unajua ukiwa nyuma yake, siku umekaa hapa nyuma yake, anaweka mkono aje hivi.
Mhm. Mm. Eh. Hivi.
Sasa makwapo nadhani inatoa harufu gani? Na uko nyuma hapo nyuma. Unaona hiyo ni harufu mbovu.
Hiyo ni halifu mbovu bana.
Si ndio? Na ameanza hiyo katabia juu na si mtu mzuri.
Hiyo ni halifu mbovu.
Umeona? Hiyo ni kitu mbaya.
Hiyo kazi yake hata mimi sitaitaka tena.
Kuoga amekataa, yani unapata harufu inatoka hapo na kinyesi ni sambamba.
Eh, hata
Unaona? Hiyo ni tabia mbaya sana. Mimi hata nilisema mtu kama huyo hawezi nibeba tena.
Mhm.
Hawezi nibeba hata Irene tembea mguu mpaka Nairobi.
Ah, si basi nimwambia sikuja basi.
Siwezi. Si ndio? Mwambie asikuje. Anakuja akienda wapi? Mwambie.
Halo, Bogo. Ah, weta usikuja mimi hata nishaita ndizi ingine wewe. Ah, wewe usikuje wewe. Sawa.
Ah, hebu hata umetokea haraka, kalia tuende.
Mimi sikalibi hii ndugu yako. Si nimekwambia nimeita mtu mwingine.
Haya. Yaani nimechoma mafuta.
Bogo kazi yako mimi naenda kazi yako naenda nikikataa Mbogo. Wewe si mtu mzuri.
Nini baya?
Ah. Nasikia nguo gani? Mara unabeba wabibi wa wenyewe, wasichana wa shule. Sasa wewe hiyo ni kazi gani? Hiyo ni aibu gani wewe? Kazi yako usiwahi hata kunipigia simu wewe.
Si mimi nishatoka. Saa hii saa hii. Sawa.
Ayeza mzito.
Ah, niaje?
Ni aje uko fiti?
Ah, mimi niko fiti bana.
Oh, yeah, naona umesimama hapa unangoja.
Ah, sina ngoja nduthi nipande hivyo na tao kuna kashughuli niko nako huko tao.
Oh, mashughuli haya kweli.
Eh.
Unajua wanaume lazima ukuwe na shughuli mbili tatu.
Yeah, ah.
Unangoja nduthi ya nani?
Ya Bogo.
Kai! Ya nani?
Bogo.
Hujasikia?
Kwani amepata ajali?
Ajali ya nini? Si ajali.
Eh.
Huyu jamaa alinibeba, eh? Jamaa kunguni hapa kwa nini? Kwa hiyo nguo yake kunguni. Niliziona hivi nikasema mama yangu, nilimwambia simamisha hiyo pikipiki hapa mahali niko.
Kunguni.
Haya, umesikia huko venye ameshikwa na skando za wamama? Eh? Si alikuwa ameshikwa hapa kwa stage eh?
Hebu kwanza ngoja kidogo. Ni wewe ulikuwa na kunguni ama ni boko?
Bogo ndio alikuwa na kunguni. Aogi. Amekataa kuoga jamaa, hadi nimesikia mimi unajua nilikuwa nadhani ni story za jaba. Nikakuja nikajua kumbe ni ukweli. Jamaa ananuka, unaona venye ameweka pikipiki hivi? Makwapa.
Ni leo ama?
Hai. Leo hii tunaongea sasa.
Ukaona kunguni leo?
Eh, mimi nikasema hakuna, unajua kunguni venye zinazanga ukipeleka moja kwa nyumba wewe. Na unajua venye zinasumbuanga. Mkono inanuka jasho hivi, eh? Na jamaa amekataa kuoga, skandal za wamama, watoto wa shule.
Mimi unajua umenikumbusha kuna time nilihamanga kwa nyumba nikachoma kila kitu juu ya kunguni.
Eh. Bas, bas.
Na mimi siwezi taka mchezo ya kunguni saa hii.
Usikubali, hiyo ni kitu mbaya sana. Usikubali. Na mimi nikikuangalia hivi naona wewe ni kijana kama mimi. Na unajua kuna kitu mbaya kama kununua vitu na nini kuharibia.
Siwacha niite nduthi ingine. Maana umefanya vizuri kuja kuniambia maana.
Eh, si ndio? Mimi nakwambia mandugu ni kuokoleana. Hata mimi nakwambia mimi ni God sent. Hivi kalamba down hivi.
Wala ni venye tu sikuwa na do ningekubaia kasoda maana.
Mimi ni God sent. Mimi nakwambia wewe hata usinibaie, mimi nilikuwa nakusaidia. Mimi nakwambia ni Mungu amenituma. Nikakuangalia hivi nikasema huyu ni nafaa nimsaidie.
Siwache niite nduthi ingine juu kuna mtu mwingine niko na yeye wa nduthi.
Ita tu nduthi nyingine. Huyo atakuletea kunguni. Eh.
Sasa nione kama nitamuita. Man asante man.
Usijaribu, usijaribu.
Asante kuniokolea. Unajua sasa hii hadi akuje naweza mpea excuse yoyote borake hadi afadhali nimpatie pesa na asinibebe.
Bro kimoja. Eh. Mimi nakwambia hata eh. Ukweli.
Si ndio?
Eh, hivyo.
Safi.
Usikubali ajaribu.
Sasa nipigie huyu.
Eh, huyo akule huu na hasara juu. Mpaka aoge.
Ah, Disho. Nilikuwa si nikuje na hapa kwangu nipeleke hivyo na tao. Sawa, sai.
Usijaribu.
Sai.
Eh. Bro, take care man.
Man, asante man. Hello. Ah, sawa basi, haina shida. Acha nipande hivyo mguu basi. Yeah.
Ah, kalia twende. Hata hujachelewa, hata mimi unaona venye nimeharakisha.
Hapana. Unajua nilikuwa nimeambiwa na daktari, nikuwe nafanya zoezi sana.
Eh.
Unajua aliniangalia hivi akaona ni kama nanona sana. Sasa nikitokea hivyo town na opt nitembee mguu na nikirudi nirudi mguu.
Ah, sasa nimechoma sasa hata nitakula wapi?
Si
Uga niki customer. Kalia.
hapana. Acha nipande mguu tafadhali. Tafadhali.
Hapana, kuja nikupee lift basi. Kalia.
Hapana,
Sasa nitakula wapi?
si pesa niko nayo, ni venye daktari ameniambia nikuwe naenda mguu.
Achana, watu ni wako na uongo.
Hapana, daktari wangu hawezi nidanganya.
Wewe unaamini daktari wewe? Si ujiamini. Ah, umepotea. Ah.
Ni kitu mbaya. Kunguni kwa mtu mzima, mtu anajijia na kijikuna kuna hivi. Hmm? Hmm? Unaona sasa wewe kunguni kukiingia msichana mrembo kama wewe, uone hiyo ni aibu. Hmm? Na mtu ni mchafu, mtu haogi. Hiyo ni tabia gani sasa? Hmm?
Kumbe Gididi ananiharibia customer. Juu yako kama msichana. Kenye nimeacha kwa hoteli. Hakuna, acha nikaende.
Umeona ndio huyo, si ndio huyo. Jiulize kwa nini amerudi. Juu anaona na kuambia ukweli. Umetoboa siri yake. Huyu ni mtu mchafu sana huyu, usimuone hivyo. Ni mtu tabia mbaya huyu. Umeona? Hiyo kitu haifai hata kidogo. Wamama, watoto wa shule, anapatia wamama lift, pesa hata anafanyanga kazi ya msaidiangi, aogi, kunguni. Unaona tabia mbaya? Mimi hata nakwambia ili utembee. Sasa tufanye hivi, tuende nikikuzindikisha, ndio tujue utapandia pikipiki nyingine wapi. Hata na huyo.
Hata una umekula ngapi? Hebu kuja nikupeleke kwa hiyo kijana yako. Sasa hii nimepoteza kazi. Hiyo ni nini? Wewe na wewe ujuagi mzaha. Ukiambiwa kitu si tunaamini. Sasa mahoteli unaingia hapa sasa hii umekula 70. Sasa hii unajua nimepoteza customer wangapi? Ukidanganywa kitu ukiambiwa kijana ni mbaya wewe unaitikia. Eh? Sasa hii nakuta jina yangu imeharibiwa huku nje.
Sasa ndo ulikuwa umeniambia, ndo unaniambia.
Uzia lazima uamini kila kitu unaambiwa. Hebu kalia pikipiki. Mimi siwezi poteza kazi, nipoteze customer, hii pikipiki ni ya loan.
Naenda wapi?
Eh? Hebu kalia nikupeleke kwenye ulikuwa uende. Mimi sitawezana na wewe. Sasa umenikula 70. Ni mafuta unajua penye imefikisha wewe. Oi.
Hii ni chafu.
Chafu nini?
Nini ni chafu?
Si unipanguzie ndo nikae.
Nikikuleta kwa hoteli ulisema ni chafu? Hebu kalia hapa.
Oh, usiniletee hadi wewe.
Ni nini? Sikia hata mafuta imeenda. Sabuni na iko kwa tumbo yako.
Mimi ndo nilikwambia uniambie story ya kisukari.
Kalia, usikuwe unasikiza kila kitu. Kalira. Huyo nitaachana na yeye huyo chali. Uachana na yeye uende wapi? Ni hapa. Nipigie simu. Ndio nipatie pesa. Mama tu hapa. Yake ni. Kiwa na hiyo huwezi ona.
Ah, Mwanambogo.
Ah. Gideon.
Niaje?
Nzuri.
Usikii nimesikia honi nikiwa kwa nyumba nikajua huyo ni wewe.
Na pole sana.
Na kwani mbona umekawia sana hivyo babe?
Ni pancha. Hii pikipiki iko na viraka mingi sana mguu ya nyuma.
Sasa ubadilishe.
Ikapiga.
Unajua nimeshangaa si mmekaa more than 1 hour.
Hapana, pole sana. Ni huyo garage amekaa sana.
Ai.
Baada ya kutoka kwa mafuta, nilikwambia niko kwa mafuta, nikachukua huyu kaniambia ako na hoit. Mimi nikamchukua sasa nikapiga. Viraka ndizo zimetokana hapo.
Mimi nimeshangaa kwani hawa watu walienda wapi?
Oh, pole sana.
Alafu nakupigia simu unakata, nakupigia simu unakata.
Oh, si unajua saa ikiwa hapa venye inaenda kwa miliko na nikaa iko inajikata.
Oh, ndio inakata. Oh, sasa haina shida.
Niwekee kwa ile tu hapa.
Namba ni ile ile.
Ile ya 06.
Basi wache niingie kwa nyumba nakuwekea.
Unajua unaenda nikiweka mafuta ingine.
Haina shida, ndio wacha niingie nichukue hiyo simu ndogo nakuwekea, si ndio?
Sawa.
Sawa sawa, basi shukrani.
Sawa.